Wanajeshi wa Korea Kaskazini wamevuka mpaka na kuingia Korea Kusini, sawa na Wakorea Kusini walioingia Korea Kaskazini kwa amani, ikiwa ni mara ya kwanza tangu miaka 1950. Wanajeshi hao wameanza shughuli ya kuondoa silaha katika vituo vya ulinzi mpakani katika sehemu isiyo na shughuli za kijeshi. Korea Kaskazini ilishambulia Kusini mwaka 1950 na kusababisha vita vya Korea vilivyomalizika mwaka 1953, lakini vikaacha uhusiano mbaya wa kidiplomasia. Juhudi za kuboresha uhusiano kati ya nchi hizo mbili zimekuwa zikiendelea tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in na mwenzake wa Kaskazini Kim Jong-un mwenye silaha za kinyuklia walikubaliana mwezi Septemba katika mkutano wao Pyongyang kupunguza idadi ya vituo vya ulinzi mpakani. Nchi zote mbili zimefunga vituo 10 hadi sasa. Aliyekuwa kiongozi wa Malaysia Najib Razak pamoja na aliyekuwa mkurugenzi wa mfuko maalum kwa ajili ya uwekezaji nchini humo 1MDB wameshtakiwa kwa makosa ya kubadilisha hesabu ya ukaguzi wa kifedha za serikali, kashfa iliyopelekea serikali yake kuondolewa madarakani. Razak anakabiliwa na mashtaka 39 tangu alipoondoka madarakani yanayohusiana na wizi wa mabilioni ya dola kutoka mfuko wa 1MDB. Maafisa wengine waliofanya kazi chini ya utawala wa Razak nao wanakabiliwa na mashtaka kadhaa ya wizi. Waandamanaji nchini Bolivia wamevunja uzio na kuingia katika majengo ya tume ya uchaguzi kwa lazima, huku maafisa wa usalama wakijaribu kuwatawanya kwa kutumia roketi. Maandamano yameongezeka kote Bolivia kupinga hatua ya Rais Evo Morales kuwania mhula wa nne. Kongamano la kimataifa lenye lengo la kutafuta suluhisho jinsi ya kukabiliana na ongezeko la uhamiaji limemalizika Jumanne, Umoja wa Mataifa ukiwa na matumaini ya kuondoa wasiwasi kati ya nchi ambazo hazijasaini mkataba. Mkataba unalenga kuimarisha ushirikiano kuhusu uhamiaji na nchi 164 kati ya 193 za Umoja wa Mataifa ziliridhia yaliyomo katika mkutano wa Marrakech. Utawala wa Rais Donald Trump umesema kwamba mkataba huo haukubaliani na uhuru wa Marekani. Nchini Uganda, kampuni inayotengeneza vifaa vya kupima viungo vya mwili kwa njia ya elektroniki M-Scan vinavyoweza kubebwa na kutumika mahali popote imeshinda tuzo ya teknolojia barani Afrika. Sherehe ya kutolewa tuzo imefanyika Lagos, Nigeria. Kampuni 15 kutoka mataifa 8 zinazofanya shughuli za ubunifu zimezawadiwa dola 25,000. Ushindi wa kampuni ya Uganda M-Scan umetokana na vifaa vyake kuwa vya bei nafuu na rahisi kutumika, hasa kwa mama wajawazito wanaoishi maeneo ya mashambani. Na nchi zinazozalisha mafuta duniani OPEC zitakutana tena mwezi Aprili kutathmini mkataba wao wa wiki iliyopita kabla ya kusaini. Nchi katika muungano wa OPEC na washirika wake zilikubaliana kupunguza uzalishaji mafuta kwa kiasi cha mapipa milioni 1.2 kila siku kwa muda wa miezi 6 kuanzia Januari. Hii ni baada ya bei ya mafuta kote duniani kupungua kwa kiasi cha robo ya bei ya awali katika muda wa wiki chache. Kwa sasa pipa moja la mafuta ghafi linauzwa dola 60 kutoka dola 80 za mwezi Oktoba.